Tendo la ndoa kwa mwanaume ni hitaji tena la msingi kama ilivyo maji na chakula.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yes. Ndio maana dada wenzenu wamegundua hivyo, wameamua kusimama barabarani kwa sababu walijua mwanaume atoboi hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni hitaji la msingi.
Walifanya hiyo research wakagundua ni hitaji la msingi kabisa. Na wakati mwingine mwanaume anaweza akashindwa kabisa kujicontrol.
Umeandika hapa.
Hujasikia kesi mtu mwenye wadhifa kabisa, ana elimu, anajielewa, ana cheo, lakini anatembea na mdada wa kazi nyumbani.
Zipo. Yeah.
Yeah.
Zipo. Zipo.
Yeah.
Hapa naona umeandika kumnyima mwanaume tendo la ndoa ni kama umemnyima maji akiwa na kiu kali sana.
Yes. Yes.
Yaani kwamba anaweza akaenda kunywa maji popote.
Yes. Ni muhimu sana.
Sasa hii ndio mnatumiaga kama justification ya cheating nyinyi, eh?
Irene, mwanaume ana vichwa viwili, kikubwa na kidogo.
Mhm.
Kidogo kikiwaka, kikubwa kinazima. Anaweza hata asifikirie vizuri kwa sababu kuna linki kati ya sex na akili ya mwanaume.
Ah.
Yani there is a link between sexuality na mentality. Ili mwanaume afunction vizuri mentally anahitaji sex. Ndio maana wenzetu nchi zilizoendelea ambao wanaijua saikolojia ya mwanaume, ukienda kufanya nao business, ule usiku ukifika tu unakabidhiwa kwanza mlembo mmoja hivi.
Mm.
Akuliwaze, afu asubuhi akili yako inakuwa iko vizuri.
Kwa sawa. Sawa sawa.
Mnajadili mambo kwa mapana.
Nimejitahidi kuelewa. Japo kiuhalisia nimejitahidi kwa kweli kuelewa.
Yes.
Ah, Christopher, nimejitahidi.
Sawa.
Kwa hiyo basi twende kwenye hitaji la pili la